Shika.
Alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku nyingine tena, siku nzuri maridhawa, ikiwa tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nafahamu tupo katika masiku matukufu haya, kwa maana miongoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani na masiku tuliokuwa nayo ni katika kumi hili la pili. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa watu ambao watakubaliwa saumu zetu. Karibu sana, ni siku nzuri, siku ambayo tumekutana tena hapa katika kipindi kizuri cha Qur'ani na Maisha, kama ambavyo mabango yanajieleza, na unafahamu tulianza hivyo tangu Ramadhani mosi, Waswahili wanakwambia, mpaka hivi sasa, na ulikuwa na mimi ndugu yako Ayubu Mgema, na utaendelea kuwa na mimi mpaka pale ambapo tutafikia tamati ya masiku haya 30. Na desturi yetu hapa, kwanza kabisa tunakutambulisha mada, na mada tuliokuwa nayo ni ile ile ambayo tumemalizia katika vipindi viwili vilivyopita, baada ya kujua dua, masharti yake, nyakati zake. Sasa tunakwenda kuangalia yale mambo madogo madogo ambayo hivi sasa tumeyaingiza katika usomaji wetu wa dua. Sijui tumetoa wapi ama ndio Uislamu wenyewe. Tunaye Sheikh Muharram hapa Mwaita ambaye yeye ndiye sasa atakwenda kutuambia hilo limekaa vizuri na uzuri. Sheikh, jambo lilikuwa lina ukakasi, anakuambia hilo mimi akwambia kama alipo, akwambia mimi hilo sijaliona. Sheikh Muharram yeye mjanja, akwambia hilo mimi sijaliona. Akwambia kama lipo au halipo. Na hii ndio faida ya kuwa na mwanazuoni ambaye ana hikma, na tunamwomba Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Sheikh, karibu katika siku nyingine. Mbona sikitika Sheikh? Mimi naongea na watazamaji wangu unasikitika. Kwa hiyo Sheikh,
Alhamdulillah.
karibu Sheikh, tumerejea.
Naam.
Kipindi kilichopita hapa ulitufundisha nyakati za kuomba dua, ulitoa siri na nyakati hizo. Miongoni mwa nyakati ambayo mimi nilikuwa sijui nimezichukua ni baina ya swala na kukimiwa swala, baina ya adhana na kukimiwa swala. Ni nyakati ambazo zipo kila siku na tunazisikia, kuzitumia ndio ambavyo tulikuwa hatuzitumii ama tunazitumia kwa uchache. Leo ni siku nyingine Shekhe, tukiwa tunaendelea na mada yetu ile ile ya dua, lakini leo kuna mambo fulani fulani tutakuwa tunayajadili. Kwanza nikukaribishe, nikupe fursa ya wewe kuweza kuwasalimia ndugu zetu watazamaji wetu ambao kila kukicha wanatuombea dua, alafu moja kwa moja sasa tuingie katika mada husika. Karibu Sheikh.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, tumekutana hapa mara ya mwisho nilikuuliza pia, ikibidi utaniambia, ulitajia nyakati zile, maana muda ule maalum wa sio maalum, muda mzuri ambao ni fursa kwetu, umesema ni zawadi sisi kuweza kuomba dua na kukubaliwa dua zetu.
Naam.
Nikakuuliza hapa Sheikh, wakati naondoka, kuna siku maalum? Kuna watu Sheikh, Jumanne hata duka wafungui. Yaani sijui imetoka wapi, tunasema dhohari Jumanne. Jumanne sio siku ya kupanga mikutano na Sheikh. Kama umepanga kumbomu Sheikh akuongezee mshahara Africa TV, Jumanne sio siku nzuri. Ni kweli Sheikh, kuna siku maalum ambazo tunatakiwa ndio siku za kuomba na nyingine tusizitumie.
Alhamdulillah. Sheikh Ayubu, kama ulivyosema kwamba kuna vitu vingi vimeingizwa kwenye dua, sio kwenye dua tu. Dini yetu imeingizwa vitu vingi sana na watu ambavyo vingi vinachafua ule usafi wa dini yetu, na kwa bahati mbaya vingine vinapata umaarufu mpaka vinakuwa kama ni sehemu ya dini. Watu wanakuja kuingia kwenye ikhtilafu zisizokuwa na msingi, watu wanagombana kila siku sababu ya vitu vinavyoongezwa ongezwa, wakati vyenyewe tulivyopewa hatujavimaliza, sisi tunaongeza vingine.
Tunaleta vipya.
Ukiangalia zile nyakati tulizozitaja huko nyuma, utaona kabisa kwamba hilo swala ulilouliza halipo, kwa sababu baina ya adhana na ikama si ipo kila siku.
Kila siku ipo Jumanne, ipo Jumapili, ipo Jumamosi, ipo
Ya Jumanne hakuna adhana na ikama, na tumezungumza nini tena kwenye sijda?
sijida.
Sisi tunaswali kila siku mpaka Jumanne mpaka lini?
Hadi hiyo Jumanne tunayo.
Kwa hiyo swala la kuitakidi kwamba kuna siku maalum sio nzuri, ukifanya vitu vyako vitaharibika, utafanya nini, hilo inaingia katika itikadi mbovu. Mtume anasema la adwa wala tayara wala hamma wala ghul. Kuna hadithi nyingine akasema wala safar. Yani hata miezi watu kwa wengine wanaona mfungo tano kwa wenzetu huko, mfungo tano sio mzuri. Huku kwetu sasa hivi tunaona mfungo 4, mfungo 8, yote hiyo sio mizuri. Hizi zote ni itikadi ambazo sio za Kiislamu. Itikadi za Kiislamu ni mtu kufanya sababu za kutafuta kheri na kufanya sababu za kujikinga na chochote kile ambacho kitakuja. Mtume ametufundisha adhkari mbalimbali za kusoma asubuhi na jioni ili kujilinda na madhara ambayo Allah ameyaweka kwenye hii dunia kulingana na maumbile yake, maumbile ya dunia.
Sawa.
Kaweka vitu ambavyo ni madhara kwa watu wengine au kwa nini. Alafu Mtume ametufundisha dua ya kumuomba Allah tukinge na haya madhara. Tumefundishwa dua, tumeteremshwa Qur'ani ambayo tukiisoma tunajikinga na wachawi na nini. Hivi vyote Allah ametufundisha tujikinge na hawa watu. Kwa hiyo shari, kwa mfano mtu anaposema kul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Hivi mtu amejilinda na vitu vingi sana hivi bila kujali ni siku gani, iwe ni Jumanne, iwe ni Jumatano, iwe ni Alhamis, iwe ni Ijumaa, shari popote itakapopatikana unamwambia Allah, mimi najisogeza kwako, uniepushe na hivi vitu.
Ijumaa. Najikinga.
Sasa ukishajisogeza kwa Mola wako, kukuepusha vitu, kuna haja gani tena kutafuta kwamba kuna Jumanne au kuna Jumaa ngapi?
Sheikh, kuna watu wa nyakati hao utasikia sasa hivi yupo nani, wataalamu wa nyota hao Sheikh.
Shekhe, ni hatari tena watu ambao wanabobea kwenye vitu hivyo, yani shekhe, wanakuwa watu hatari sana.
Na kuna watu
Yani ukimpelekea jambo lolote, kwanza badala ya kufikiria hilo jambo anafikiria time uliyokuja na anaanza kupiga hesabu, mbona amekuja time hii?
watu wanacheza na nyota, utasikia sasa hivi yupo Mushtaka.
Kaambiwa na nani?
Sasa hivi yupo Mushtaka.
Nani amesema? Nani kafanya utafiti kuona kwamba kuna mushtaka, kuna nini, kuna mushtari, sio mushtaka bwana,
Wanaita elimu mushtari sijui ni mushtaka Kiarabu nini? Ni mushtaka ni
mushtara, kuna mushtara, kuna zohal, kuna mushtara, sio kuna nini.
wanaangalia wanasema sasa hivi ni wakati wa nani yupo hapa sasa hivi.
Hakuna hivyo vitu shekhe.
Na shekhe watu wanaamini. Sawa. Shekhe, utaratibu wa dua, bi maana mimi labda nizungumze kwenye swala zima la kuombeana dua, kuombewa dua. Nilipata kukwambia hapo kuna watu hivi sasa, lengo letu sisi ni kutengeneza wala hatubomoi na watu wasituelewe vibaya. Kuna watu wana vituo vya dua. Kwa mfano nikaamua nianzishe Ayubu Mgema Dua Dua Center. Nikawaalika watu, nikamtafuta shekhe ambaye Yasini anaweza kuisoma ndani ya dakika 2 akaimaliza. Watu wakawa wanakuja pale wake kwa waume wakakusanyika. Mimi nikawa nasomea watu, wanapandisha na wamwagia maji, wanaanguka. Hii shekhe, katika Uislamu tunayo hii kuombeana dua kwa utaratibu.
Shekhe Ayubu, wallahi mambo mengine ni mambo yanasikitisha, na tukifanya mchezo dini yetu tunaivuruga na mambo yanaingia mpaka itakuja kushindikana kueleweka huko mbele, lipi la halali lipi la haramu. Dua kama dua, kwa swali lako la msingi kwamba Muislamu anaweza akaombewa dua na Muislamu mwenzake, swala Muislamu kuombewa dua na Muislamu mwenzake lipo, limethibiti, wala halina shida yoyote,
Halina tatizo.
halina tatizo. Bwana Ayubu, leo kwenye swala zako nakuomba niombee dua, usinisahau mimi na mambo yangu 1 2 3, naomba bana katika dua zako na wewe uniombee, haina shida.
Usinisahau bwana.
Au kaenda kwa shekhe, shekhe, nimekuja mimi na tatizo, niombee dua. Shekhe unamdhania kheri, kama watu walivyokuwa wanaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Masahaba Mtume kwa anaenda sana kwa Mtume, yule kusema Mtume tuombee mvua zime nini. Wengine walikuwa wagonjwa, mtu aenda kwa Mtume niombee. Wakati wengine Mtume kawafundisha namna ya kuomba, wao wenyewe hakuwaombea moja kwa moja. Basi ili mradi watu walikuwa wanaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuombewa dua. Na moja katika kuna kitu kinaitwa tawassul. Moja katika tawassul zilizothibiti ambazo wanawachuoni hawana shida nazo, wanawazuoni wote wa Kiislamu, ni mtu kuombewa dua na Muislamu mwenzake. Hii ni tawassul ambayo imethibiti wala haina shida yoyote. Lakini kwa utaratibu gani? Sasa hapa kwenye uhalali wa kuombeana dua, sisi tunaongeza na vitu vyetu. Sasa kabla sijakwenda mbele, tuunganishe kipengele hicho na kipengele kingine ambacho vitakuja kutuweka vizuri.
Sawa.
Kuchukua malipo kwenye dua, tumeruhusiwa kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye amethibiti kwa takriri, Mtume kawakubalia masahaba walivyofanya, kwamba katika dua ya kumwombea mtu
Sallallahu alaihi wasallam. Ruqya.
ruqya inaruhusiwa kuchukua malipo kwa sababu hili limethibiti. Kuna masahaba walikutana na msafara, wale masahaba wakaomba msaada fulani kwa ule msafara, ule msafara ukakataa kuwasaidia wale masahaba, masahaba wakakaa kivyao na wale mabwana wakakaa kivyao. Usiku yule kiongozi wa ule msafara kang'atwa na mdudu, hawajui ni mdudu gani.
Anaumwa mpaka anataka kufa. Wakaja wale mbio kwa maswahaba kwa bwana, kiongozi wetu ameng'atwa, kwamba bwana sisi tunacho kitu cha kumfanyia ili apone, lakini hatumfanyii mpaka mtupe malipo. Mnataka nini? Wakakubaliana, sio tunafikiri kama sikosei mbuzi 100. Wakakubaliana, wakaenda bwana, akaenda akamsomea suratul Fatiha, kampuzia sijui bwana, akanyanyuka kama vile hajangatwa na kitu. Batulete mbuzi zetu bwana. Wakapewa mbuzi zao malipo.
Malipo.
Sasa kabla hawajagawana, kwamba sisi tumechukua malipo haya, tumefanya hili tulilofanya, hatujafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia wenzetu walivyokuwa, yani walijitahidi wakafanya, lakini baada ya kwamba washamaliza wanakumbuka sisi tumefanya hili.
Wanaogopa kuzusha.
Wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamueleza Mtume akawaruhusu. Kwa hiyo kwenye ruqya hakuna shida. Sasa linakuja hili swala sasa hivi imeenezwa dua kwa ujumla wake, japokuwa dua nyingi watu wanazozifuata kwa mashekhe ni ruqya. Huu ndio uhalisia.
Tunakubaliana na hilo.
Yeah. Lakini sasa imekuwa sasa hivi mtu anataka kazi, anampigia simu shekhe, shekhe bwana, amepeleka vyeti vyangu sehemu bwana, bwana ni
Niangalizie.
aniombee bwana, dua ya kazi bwana ni shilingi 50,000 bwana, dua ya kuombewa kazi ni 50,000. Je, hii vipi? Hapa ndio kwenye utata. Mimi na utata mkubwa sana na dua za namna hii na kuwekewa viwango vya pesa. Sawa bwana. Yaani mtu anakuja anaambiwa dua ya kutaka kazi kiasi fulani, dua ya kutaka sijui nini kiasi fulani.
Kiasi fulani. Watoto kiasi fulani.
Je, sio anafanyiwa ruqya? Naomba unielewe Ayubu, kwamba sio kwamba kafuata ruqya.
Nakuelewa mwalimu.
Mtu anaweza akafuata ruqya kwa kuwa kwamba hapati kazi. Sawa, hili ni shida kwamba bwana mimi nimekuja nafikiri kama vile nimepata hasadi labda. Kwa kila nikihangaika kwa shekhe, naomba unifanyie ruqya ili kama ni hasadi ziniondoke niweze kupata kazi. Hii ni ruqya. Hii shekhe akimwambia bwana hii utanipa 100,000, hii haina shida kwa sababu ruqya imethibiti.
Lakini hizi nyingine
Lakini hizi kwamba bwana shekhe niombee nipate hiki, shekhe anamuombea dua kule kwamba ya Rabbi mpe huyu bwana hicho anachokitaka, alafu shekhe anaweka hii dua hii ni kiasi fulani.
kiasi fulani.
Hiyo ndio ambayo ina matatizo. Ina matatizo kwa sababu dua kwa kawaida, dua zote ni ibada kama tulivyosema. Sasa kwenye ibada, ibada inakwenda kwa utaratibu wa kiibada vile vile. Ibada haiuzwi, isipokuwa labda pale utakapopatikana ushahidi maalum kwamba hili mmeruhusiwa kuchukua hela. Kwa hiyo watu wawe na tahadhari. Sasa ukichanganya sasa na hayo mambo mengine yanayofanyika katika hizo zinazoitwa ruqya, utapeli, mtu anachukua maji, ameenda kununua maji kwenye chupa yako sealed kabisa,
Anasomea. Yashasomewa kiwandani.
eti sijui anasomewa wapi? Kwa sababu kusomewa maji kwa mujibu wa maelekezo ni kwamba kuna kuyapuliza yale maji wakati unayasomea.
Ile
Sasa maji yako kwenye sealed, yako kwenye zile katoni zake kabisa. Mtu kanunua katoni zake 1000 ziko pale, sijui anapuliza chupa.
kapuliza vipi? Hawana puliza chupa labda. Shekhe, tutarejea, tunakwenda mapumziko, lakini tukirejea hapa tutakwenda kuuliza maswali yangu mawili matatu ambayo na ukakasi, alafu tutaifunga mada yetu hii muhimu. Tunataka tuondoe yale mambo ambayo yamezuka katika dini, hususan katika upande wa dua, baada ya kujua sharti, utaratibu wa dua, lengo tuweze kupata kile ambacho sisi tunakitarajia. Twende mapumziko, alafu tutarejea.
Ni kitabu chenye haki, huipati ndani shaka, huniondoshea dhiki hapo ninapokishika, hunija.
Tumerejea tena kama ndo kwanza unajiunga nasi, ni Qur'ani na Maisha. Ni siku nyingine nzuri tukiwa tunaitazama mada yetu ya dua, maisha yetu na dua, na kwenye Qur'ani na muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukoje. Shekhe, tumerejea. Umemalizia lile kwamba wewe wasiwasi wako ulikuwa ni kwenye huu watu kulipia, yani kama mtu anataka huduma ndo atoe hela, wakati hii ni ibada. Nukta ya kufungia ni hayo na mengine uliyozungumza. Lakini Shekhe, kwenye dua hapo hapo kuna nazi siku hizi, mambo kalete nazi, kalete njiwa, kalete kuku mweupe pye, ndio ambayo ninamtaka.
Lakini pia lete ubani wa aina tano unaojua kila ubani una lete na kitambaa cheupe ambacho utavaa. Shekhe, hii ni dua kweli?
Hiyo sio dua. Hizo ni korokoro tu. Hiyo njia za kuibia watu. Na hizo njia sasa hivi zipo sana.
Shekhe, ninavyokuambia na mashekhe wanafanya.
Mimi najua Ayubu. Hivi vitu vyote unavyoniambia mimi navijua.
Basi kama unajua mimi nashukuru.
Navijua vizuri sana. Kwa kusema kweli Waislamu wameingia kwenye kuiga, na alafu kuna wengine wanajaribu kutumia ujanja. Kuna mtu leo, mtu alikuwa mshirikina au ana mambo yake ya kishirikina ambayo yeye ndio anayajua, ndio anafanyia watu, lakini kwa sababu kuna kamwamko kidogo kadini, japokuwa mwamko wenyewe haukuambatana na elimu, watu hawataki ushirikina kabisa. Anaenda kwa shekhe, anamwambia bwana, mimi nataka dua ya vitabu. Sawa, sitaki ushirikina.
Sitaki shirki ya.
Akamwambia hapa hamna shida bana, hapa hamna shida, hapa unapigwa dua ya Qur'ani. Sasa vinaletwa, kuna vijitabu vitabu hivyo humu ndani shirki tupu, lakini vimeandikwa Kiarabu. Vimeandikwa Kiarabu. Mimi nimeona kwa rafiki yangu mmoja, nimeingia ofisini kwake, ana kitabu. Anasema akapewa na mtu siku kama zawadi hivi sijui. Kile kitabu kimeandikwa Yasini. Ile neno Yasini tu kwanza pale limeandikwa karibu mara 10 na ngapi sijui. Yasini, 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 Yasini. Alafu dhalika nisemaje?
Dhalika kitabu la raiba fihi Yasin wal Qur'anil hakim innaka la minal mursalin.
Yasin wal Qur'an al Hakim. Kwenda katikati humu kabla hujafika mwisho kuna Allahumma salli ala Muhammad, sijui kufanyaje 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 ndani ya Yasini.
Ndani ya Yasin.
Alafu unakwenda tena, unakwenda kuna maneno mengine hapo unayasema unayasema, alafu unakwenda tena. Utaratibu huu kauleta nani?
Sheikh.
Ukisikia bid'a shekhe ndio hizi. Na cha kushangaza, Waislamu wote kwa makundi yao yote, wote wanakubaliana kwamba shirki ni jambo ambalo halifai. Wote wanakubaliana kwamba bid'a ni jambo ambalo halifai. Tatizo kubwa linakuja kwamba Ayubu, wewe ukisema hili ni bid'a, tayari watu wanakugeukia kwamba wewe umekuwa sasa, si umekuwa nyinyi si mnakubali kwamba kuna bid'a na imekatazwa.
Utatolewa macho wewe.
Sasa iko wapi bid'a? Kwa nini kila kitu nyinyi mnapitisha bid'a? Sasa itakuwa kwenu ni nini? Yaani hiyo bid'a ambayo nyinyi mnakubali kwamba hiyo bid'a haifai ni ipi? Kwa sababu Sheikh Ayubu, kuna vitu watu hawavifikirii. Kwenye khutba za masheikh zetu humu misikitini kuna maneno makali sana.
Sahihi kabisa.
Kuna dua inasomwa inasema, Allahumma, nisikilize vizuri, Allahumma ahlikil kafara, sawa, walmubtadi'a walmushrikin.
Naam.
Hizi dua zinaombwa misikiti mingi na wale masheikh zetu. Mwenyezi Mungu waangamize wapingaji makafiri na watu wanaofanya bid'a na washirikina, kwenye khutba.
Kwenye hutuba
Na huyo anayesoma hivyo ukimwambia hili bid'a ataruka, bwana nyinyi mmezidi. Sasa wewe bid'a unayoiomba pale kwamba watu waangamizwe ni ipi?
tunafeli wapi sasa? Mbona vitu vipo wazi?
Sasa nataka nikuambie kwamba kuna kitu tumeingiziwa kwenye dini. Hakuna Muislamu asiyejua kwamba ushirikina haufai, hakuna.
Wote tunakubaliana.
Lakini tu inakuja kuambia Ayubu, hii unayofanya hii ni shirki, utaanza na nyinyi mmezidi. Mbona tunakuwa hivi? Kwa nini kwanza usitafute tu ushahidi hii shirki vipi shekhe? Ukishaelezwa kubali shirki iachwe, bid'a iachwe. Lakini leo sisi tu kila siku tunapambana. Hebu niambie, wanaosema kwamba wanaokataa hivi vitu vinavyokatazwa kwamba sio bid'a, wao bid'a kwao ni nini?
Ambao wanapinga kwamba hivi sio bida, hizi ndio tulizosema,
Hivi vinavyokatazwa hivi, jamani, hiki mnachokifanya hiki bid'a, hiki kinachofanywa bid'a, sema nyinyi mmezidi, kila kitu bid'a, hakuna cha bid'a. Wao bid'a kwao nini? Au watuambie wao kwao bid'a inafaa?
au wana bidaa yao ambao wao wanaijua.
Ai, ndio hiyo sasa, watuambie ni ipi ambayo wakikaa kwenye mimbari wanamuomba Mwenyezi Mungu waangamize watu wa bid'a, ni ipi?
Kwa hamna uhusiano kati ya kuku kuchinja na nazi
Hakuna yoyote, ni mabid'a matupu shekhe.
au kuchinja mnyama.
Shekhe, mnyama anachinjwaje? Anachinjwaje mnyama huyo? Kuchinja ni ibada. Unachinjaje?
Namchinja iwe sababu ya mimi kukubaliwa dua yangu.
Sasa kwa nini mpaka iwe ni katika mahitaji ya dua?
Ndio huo mtihani.
Wewe unamsomea mtu dua, mwambie bana, ukitoka hapa nenda kafanye sadaka, kachinje mbuzi, sawa eh? Jikurubishe kwa Mola wako kwa ibada ya kuchinja, uendelee kumwomba Mwenyezi Mungu hii shida yako. Kwa nini unamwambia mahitaji ya dua, lete mbuzi, lete kuku, lete sijui kifagio, sijui lete nazi? Maana yake ni nini?
Shirki yote.
Mengine hayafikii kwenye shirki, lakini kwanza kuna bid'a, kuna utapeli, kuna vitu chungu nzima humo ndani.
Sawa Sheikh, kwa kumalizia, bila shaka kuna wahanga wakubwa kwenye haya maswala. Wakina baba wapo, lakini mama zetu subhanallah. Kina kituo kimoja ukifuatilia wenzetu, kuna wao wana taratibu zao ambao sio Waislamu, wanaombeana kwa utaratibu wao, lakini katika masikitiko makubwa shekhe, utakuta mwanamama wa Kiislamu na yeye anakwenda kuombewa dua na mtu ambaye sio Muislamu.
Huu ni mtihani Sheikh Ayubu, mtihani mkubwa sana ambao Waislamu wanao. Lakini tatizo kubwa liko pale pale, ni Waislamu kuwa mbali na dini yao, kuwa mbali na Mola wao, kutoifahamu dini yao, kutomfahamu Mola wao, kutomfahamu mtume wao. Hili jambo linatukosti sana. Kuna Waislamu ambao wengine wanaingia misikitini wanaswali, lakini shida zao wanakwenda makanisani kwenda kuombewa. Katika hayo maeneo ambayo yanajaa watu kwa ajili ya kuombewa dua, waambiwa Waislamu wamejaa huko.
Na kweli tunaona.
Sasa ukiangalia ni ujinga tu ambao umegubika katika nafsi zao. Lakini pia nalo hili jambo linachangiwa zaidi na haya madudu madudu yanayofanyika huku kwa jina la Uislamu.
Kwa hiyo anaanzia huku chimbuko,
Yanaanzia huku kwa sababu mtu amekwenda sehemu, amekwenda kuuziwa maji ya nini sijui ya kwenye chupa, ameambiwa ni maji dawa yamesomewa.
yamesomewa.
Sasa kule anako anaenda kuuziwa mchanga, si yale yale. Kwa hiyo amekwenda kwa shekhe ambaye anauza maji na mafuta sijui ya zaituni na mafuta nini yamesomewa, sawa bwana. Amefanya alivyofanya, hakufanikiwa. Wenzake anamwambia kuna fulani huko anatoa mchanga, huo mchanga huo ukiukanyaga mambo, anakwenda
Sababu kama kashaanza kwenye maji, kwenye mchanga pia wala hatuogopi.
halafu vinafanana, ule muundo unafanana. Sasa dua ni zipi? Lazima watu wajikite kwenye dua, na ndio hapa wanaambiwa kwamba mashehe, lazima kuwe na watu ambao wanawafanyia watu vitu ambavyo ni halali, ambavyo vimeruhusiwa katika dini. Hizi ruqya sharia lazima mashehe wale wenye misimamo ya sunna wawepo, wawafanyie watu ruqya zinazokubalika katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa ikiwa unakataza ruqya halafu hakuna ruqya ambayo inaenda kwa mujibu wa, kwa sababu lazima tukubaliane, ruqya kwenye sheria ipo, sawa, ya kisheria. Sasa kama kuna hizi ruqya ambazo ni za ushirikina zimeingia, watu wanafanyiwa, tunawakataza watu, tuwaekee watu ruqya ambazo zimeruhusiwa, ili akikosa huku, akikataa huku kwenye ushirikina, aende kule ambako hakuna ushirikina. Sasa anakuja huku kuna ushirikina, alafu afanikiwi, hakuna kitu kingine, ndo anaenda kule
Kwa huku ndo sababu Sheikh, katika maongezi yako yote nimegundua kwamba huku hayakuyaruhusu haya, ndo tumefikia huku.
huku.
Sawa Sheikh.
Na sisi pia tunaokataa, tusikatae moja kwa moja, lazima tuwe na badala. Labda kama hicho kitu hakina mbadala kwenye sheria, kitu ambacho ni ngumu katika sheria ilivyojipanga, kila kikatazwa kitu kuna mbadala wake ambao ni halali. Kwa hiyo kama kuna ruqya za kishirikina, ziko ruqya sharia. Sasa tukiwakataza watu ruqya shirkia, tuwaelekeze kwenye ruqya za kisheria.
Twende kwenye ya kisheria. Sawa Sheikh, kwa kumalizia, na muda umekwenda sana na tunahitimisha mada yetu ya dua, Allah kuhifadhi.
Allahumma amin.
Umetufundisha mengi sana sana sana. Tumeambiwa miongoni mwa watu ambao dua zao zinakuwa makbul ni mzazi kumwombea dua mtoto makbul kwa elo, kwa lam, kwa elo.
Makbul sio makbur. Kwa lam.
Ulimi umenitangulia nafikiri sijui. Ni dua ya mzazi kwa mtoto wake.
Kumwombea mtoto wake. Naam.
Labda uzungumze na wazazi kuwaombea dua watoto wao, maanake pia matatizo yamekuwa mengi, pengine wazazi wanawalaani sana watoto wao kwamba mimi wewe nishakushindwa. Tutumie fursa hii na kuifunga kabisa mada yetu.
Mimi nafikiri Sheikh Ayubu hilo ulisema tayari limeshafika kwa wazazi.
Karibu Sheikh.
Hayo ni moja katika matatizo na makosa makubwa ambayo tunayo kwa wazazi wetu, na sisi nasi tumeshakuwa wazazi. Watu wawe makini. Ni kweli unaweza ukawa mtoto wako anakuudhi sana, Lakini kila atakavyokuudhi, kila utakavyogombana naye, isifikie hatua ya kumlaani au ya kumwombea dua mbaya. Kila utakavyogombana naye mtoto wako, kwa sababu lazima umnyooshe, gombana naye, lakini isifikie hatua sasa unamuombea dua mbaya, utamuangamiza. Ukifikia hatua ya kwamba mtoto wako unamuona amekuwa mgumu kufuata maelekezo, cha kufanya ni kumuombea dua nzuri, Allah amuelekeze, sio kumuombea dua mbaya.
Shukrani sana Shekhe, ni ujumbe mzuri ambao Shekhe amefunga kuhusiana na swala zima la kwenye dua. Wazazi msiwalaani watoto wenu. Ukiona amekushinda sana, basi ni kufata masharti ya dua, kufata nyakati za dua ambazo tumezifunza hapa, ambazo Sheikh Muharram ameweza kutufundisha. Shekhe, nikushukuru sana.
Inshallah.
Allah kuongezee inshallah kwa ulilolifanya. Lakini pia tukushukuru mtazamaji kwa kuhakikisha unaifuatilia Qur'ani na maisha. Wale ambao mmetoa mrejesho kwamba mnaburudika na mnaelimika, hiki ndicho ambacho sisi tunakitarajia. Tunaandaa haya kwa sababu ya kupata faida nyinyi watazamaji pamoja na sisi ambao tunaliandaa jambo hili. Inshallah tumefikia tamati ya kipindi hiki. Tutaonana tena kesho muda na wakati kama huu. Endelea kutazama Africa TV, kwani unafahamu Africa TV ni mwongozo wa maisha.
Ni kitabu chenye haki huipati ndani shaka, kuniondoshea dhiki hapo ninapokishika, kunija.